Halo, hii ni Maisha Kamili,
Tukufungulia Biblia.
uyaone maisha.
Ni mimi Enos Mwakalindile.
Pamoja nami Geoffrey, tunasema karibu.
Karibu. Tupo tena kwenye somo la kujifunza ushuhuda wa Wasamaria.
Wasamaria.
Tuko na mwongozo wetu kama kawaida wa kujifunza Biblia, na leo ni siku gani? Siku ya Jumanne, na kichwa kinasemaje?
Jumanne, Bwana unipe maji hayo.
Nipe maji. Mimi nadhani tuombe kwanza, tukasikilizie vizuri mambo haya.
Tuombe. Haya, tuombe. Mungu wetu, Baba yetu mtakatifu, jina lako litukuzwe.
Litukuzwe Bwana.
Asante kwa nafasi ya pekee tunapojifunza, uwe mwalimu wetu.
Ndio Bwana.
Nena nasi sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Jana unakumbuka yule mwanamke anaambiwa, anamwambiaje Bwana Yesu? Nipe hayo maji. Bwana, kama maji ndio hivyo, nipe hayo maji.
Nipe hayo maji.
Maji gani hayo?
Tutaangalia hapa
Jana unavyokumbukia jana alivyozungumza, yalikuwa ni maji aina gani ambayo alikuwa anaomba huyu mwanamke Msamaria, ambayo Yesu alikuwa ametoka kuyataja, ameahidi hapo?
Maji sasa sio haya ya kuchotwa kwenye kisima,
Na ndio aina gani sasa hayo maji gani? Unakumbuka?
ni wokovu,
Ni wokovu. Lakini alitajaje? Alimwambiaje pale? Alitumia maneno gani? Maji ni maji yanayotembea au yaliyosimama? Maji yaliyokufa, yaliyo hai?
maji yaliyo hai.
Aha. Akaenda mbele akasemaje? Akasema, laiti ungelijua, moja, karama ya Mungu, na mbili, nani anayekuambia nipe maji, ungemwambia nipe hayo maji.
Huyu nani anaye? Sasa akasema nipe hayo maji.
Ndio akasema nipe hayo maji. Mimi naamini mpaka hapo huyu mwanamke hayaelewi tunachoelewa. Maana sisi tuna picha kubwa, tuna picha kubwa, tulishasoma Zekaria, Yeremia, Mungu akizungumza yeye ndio maji, akiahidi Yerusalemu itafurika maji na kadhalika, na akiashiria ni roho wake, ni yeye mwenyewe na roho wake.
Ndio. Ndio.
Huyu mwanamke anasema nipe hayo maji. Mwanamke Yesu sasa anataka ampe wokovu kweli, anataka ampe ajiwasilishe kwake kama Mwokozi, si ndio hivyo?
Anayataka. Ndio.
Anaanzaanzaje kwanza? Eti wewe ninapotaka kukupatia tablet, hii tablet bwana, na nadhani ina Biblia yako humo ndani na hata lesoni yako imo humo ndani, hautakuwa tayari kupokea?
Ndio. Nakuwa tayari kupokea.
Haya, pokea.
Napokea.
Ha, inatakiwa uachane navyo hivi, hii kwanza ndio uweze kupokea. Sasa hii isitadondoka hapa chini bwana, inatakiwa uweke chini uweze kupokea. Hii ina gharama bwana, kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Sasa Yesu anapotaka kutoa karama ile ambayo Mungu ameahidi, roho wake, anapotaka kujitambulisha kwamba yeye ametoka kwa Mungu, ni mtoa uzima, mwokozi wa ulimwengu, kuna kitu ambacho huyu mwanamke anatakiwa aachie.
Kitu gani mchungaji?
Hapo pazuri, tusome tusisome
Tusome
pale tulipoishia jana. Nipe hayo maji. Yesu alizungumza kitu fulani pale 4:10, baada ya 15 nenda 16. Ezekiel tutakuwa nayo pembeni, tutaisoma baadaye Ezekiel, lakini sasa twende na 4:16.
4:16. Neno linasema, Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa.
Nenda kamuite uje naye hapa.
Mumeo uje naye hapa.
Sikiliza sasa, huyu mama amechoka kuja kisimani. Status yake ya ndoa
Haiko vizuri, haieleweki.
haiko vizuri, na ndio maana aliomba nipe hayo maji nisirudi tena.
Amina.
Sasa Yesu ili ampatie wokovu, anataka aachilie maisha yake na wanaume, ayafunue kwake. Unajua, ukifunua siri zako, si ndio hivyo? Ukizipoteza Zile zinazokutesa inamaanisha ndio unapokea uhuru sasa.
Amina. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo Yesu ili aweze kumpatia wokovu, ili aweze kujitambulisha, ili aweze kumpatia, anasema no. Hebu tuzungumze habari ya maisha yako bwana. Hebu tuzungumze habari, uko tayari kuachana nayo? Ndio uchokozi huo. Na unakumbuka Nikodemo pia alivyokuja na pongezi na kumshuhudia Yesu kama ishara unazozifanya hizi hakuna mtu aweze kuzifanya isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Lakini Yesu akataka kumtoa
kwenye reli
kutoka kwenye reli alionayo. Maana alimtambua tu kama rabi aliyetumwa na Mungu mwenye kutenda ishara. Lakini Yesu alikuja akasema, mimi nimekuja kuingiza watu kwenye ufalme wa Mungu.
Ndio.
Na ni kwa njia ya kuzaliwa.
Swali.
Sasa mimi nasema tunataka tuone uwiano wa jinsi Yesu anavyouza maji. Maana Isaya 55 anasema haya maji Mungu anayouza kwa wote wenye kiu, unanunua eti. Unajua ni gharama kutoa siri.
Ni gharama.
Sasa nani huyo Nikodemo naye? Inabidi akubaliane kuachana na maisha aliyotoka nayo kwa mama yake na aliyofundishwa sinagogi kuhusu Mungu. Mungu amekuja kumfunua, Yesu amekuja kumfunua Mungu katika namna ya upekee ambayo of course pale msalabani tunaona mwishoni wote ambao wanampokea Yesu aliyekufa na kufufuka wanapokea hatimaye, wanapuliziwa pumzi ya uhai, wanapuliziwa Roho Mtakatifu wale 11 mwishoni mwa Injili hii ya Yohana sura 20 pale 21. Sasa ili uweze kumuona Mungu anayemtoa mwanao wa pekee ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele, ni lazima ni kama tajiri, lazima uingie kwenye tumbo la upite kwenye tundu la sindano. Lakini kwa mfano huyu wa Nikodemo, ni lazima ukubali kuachana na akili yako kwamba ulikuwa unamjua Mungu, uanze kumjua Mungu kwa namna anayooneshwa ndani ya Yesu Kristo, mtoa uzima. Sasa hilo badiliko aliliita kuzaliwa mara ya pili. Sasa na huyu mwanamke ili aweze kupokea wokovu, karama ya Mungu na kumpokea Yesu, inabidi aachane na mtindo wa maisha yake ya kujificha, ya kubadilisha wanaume, ya kutafuta kuzima kiu yake ya maisha kwa tamaa za mwili na za macho. Sasa Yesu anamwambia, anamchokozaje? Niletee mume wako. Sasa anajua hana, na huyu aliye naye sio wake.
Mlete hapa.
Anasema mlete hapa. Ndio maongezi yakaanza. Sasa utaona baadaye anavyoitikia huyu mwanamke na maongezi anavyochukua sura nyingine. Lakini twende kwenye hii karama ya Mungu ambayo Yesu anataka kumpatia huyu mwanamke. Anataka kumpatia huyu mwanamke. Ezekieli 36 mstari wa 25.
Ezekieli 36:25.
Na mpaka 27.
Neno linasema, nami nitawanyunyuzia maji safi, nanyi mtakuwa safi.
Safi.
Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu.
mpya,
Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
Mpaka 27.
Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Umeona ahadi ya Mungu?
Umeona.
Zawadi ya Mungu?
Umeona.
Mungu aliahidi ubatizo wa kunyunyiza. Samahani kidogo kama nitakuwa nimekukwaza mtumishi.
Kunyunyiza.
Ubatizo wa kunyunyiza. Sawa, Yohana alikuja akibatiza kwenye Yordan, lakini Ezekiel amesema nitanyunyiza maji. Lakini picha ni hiyo hiyo. Usihangaike sana, usihangaike mtumishi wa Mungu, usihangaike. Yesu anasema ninakuja kufanya usafi.
Kufanya usafi.
Mpo Ezekieli sasa. Mmetawanya mataifani kwa sababu ya vinyago vyenu. Hamkunipenda mimi niliye chimbuko la maji ya uzima, Namna hiyo, si ndio hivyo? Sasa ninaenda kuwasafisha, ninaenda kutoa moyo wa jiwe, alafu mpate moyo wa nyama, mpate kunipenda. Sawa eh? Kwa hiyo haya maji ambayo Mungu aliahidi yanasafisha pia. Huyu mwanamke anatakiwa kusafishwa, hatakiwi?
Anatakiwa kusafishwa.
Alete mume wa basi, ana vinyago vyake.
Hana.
Hata aliye naye sio wake. Sasa aseme ukweli wote. Naomba kwambia huwezi kusafishwa kama huwezi kutoa vinyago vyako visafishwe. Kama unavilinda, yani una siri za kulindwa. Unasema huu ni udhaifu wangu. Ila mtu akisema una shida hii, una shida hii, unasema sina shida. Ila unaenda kwa Mungu unasema Mungu, lakini unajua hapo napo ni unafiki. Kwa lugha nyingine unavilinda.
Unavilinda.
Huyu mwanamke anaenda kuleta mme, anaenda kusema ukweli wote au sio ukweli wote. Lakini Mungu aliahidi maji. Maji haya yanasafisha. Lakini lingine, maji haya yanahusiana na kuzaliwa mara ya pili. Maongezi ya Nikodemo. Mtu akizaliwa mara ya pili inamaanisha anapata moyo mpya, anapata asili mpya, anazaliwa kwa uwezo wa Mungu. Mungu aliahidi atafanya hicho kitu kwa Israeli. Na Ezekieli 36 inafuatana na Ezekieli 37. Inaonyesha Israeli kama mifupa mikavu. Ina uzima, ina maji sasa, mifupa mikavu Imekauka, haina uzima ndani yake.
imekauka.
Sasa Roho Mtakatifu ambaye anafananishwa kama pumzi ya uhai, lakini pia anafananishwa kama maji. Sasa karama ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Sisi tumeshasema.
Ndio.
Anakaa mahali pachafu?
Hapana, anakaa pasafi.
Sema kweli sasa, ungama. Nikodemo ilitakiwa aungame kwa kukubali kuinama kwa Yesu Kristo, kwamba huyu ametumwa na Mungu kweli kutuletea uzima, kutuletea Roho Mtakatifu. Lakini mrabi aliyefundishwa sinagogi kukubaliana na Yesu, hilo badiliko ni kama la kuzaliwa mara ya pili. Maana hiyo akili nyingine tofauti. Unajua kumfahamu Yesu lazima ufunuliwe.
Ndio.
Sio kwa akili hizi. Ndio maana walipishana kwenye maongezi na Nikodemo. Ndio maana hata hapo huyu mwanamke ana wakati mgumu kumuelewa Yesu kwamba anayesimama hapa ni mtoa uzima. Sasa twende kwenye kumalizia hii kitu sasa. Wewe unaona nini mpaka hapo?
Naona mwanamke hatimaye anakuja kusema mbona huyu kama ananijua? Mbona kama vitu vyangu anavijua? Inabidi ajisalimishe sasa.
Sawa, kabla hajafika kule nikwambie mtu moyo wa jiwe.
Moyo wa jiwe.
Yaani ukigusa dhambi yake ni kama mwangaza unamulika gizani, macho si yanauma. Ukishazoea giza, ukishazoea giza alafu mwanga ukaja haraka. Yaani neno la Yesu kwamba nenda kalete mume ilikuwa ni kama tochi machoni pap. Unajua alitafuta kuepa. Akaanzisha maongezi mengine ya dini, mabishano ya dini, akasema sasa hebu tuongee kwanza mambo mengine. Tunabishana kila siku, tumwabudu Mungu kwa mlima huu Gerizimu, wa kwetu hapa au wa Yerusalemu? Na Yesu akasema ninyi mnaabudu msichokijua. Sisi tunaabudu tunachokijua. Wao wana vitabu vitano tu vya Musa. Wayahudi wana vitabu vya Musa na Zaburi na manabii. Wao ni mwangaza kwa vipofu, si ndio hivyo? Ni nuru. Mungu amejidhihirisha kwa Wayahudi kuliko. Alafu la pili, Mungu aliahidi wokovu kupitia Wayahudi, lakini kupitia uzao wa Ibrahimu. Sio hybrid, sio chotara, original, damu yenyewe ya Ibrahim, nani, ule uzao wa Ibrahim. Sasa kwa hiyo Masia anatarajiwa au nabii yule anatarajiwa kutoka Yerusalemu, kutoka Uyahudi. Kwa hiyo akasema mambo ya dini, hebu ninyoshe mstari. Lakini topic yetu, mada yetu iko pale pale. Leta mume, si unataka maji? Leta mume, mambo yako weka wazi. Maana Mungu anataka watu watakaomwabudu katika roho na kweli, sio swala la majengo. Naomba nikwambie kwa taarifa yako, Mungu anaabudiwa sio kwenye majengo. Na ndivyo alivyosema hivi. Sio mlima huu wala mlima huu. Sio kwenye jengo bwana. Unasema ninyi mmemaliza kujenga, mjamaliza kujenga. Au haubiri kwa dhehebu.
Kidogo hiyo kidogo si imekukwaza au nini?
Hujanikwaza.
Mungu huwezi kumshika kwenye taasisi, kwenye system. Huwezi kummeneji Mungu. Unajua dini siku zote ni zinatafuta kummeneji Mungu.
Ndio.
Sasa Mungu anasema no, no, no. Hapa tuzungumzie habari ya uzima. Uzima sio swala la taasisi. Leta mume. Ndugu msikilizaji, haya ni maongezi ya Yesu na huyu mwanamke Msamaria, na ni maongezi yanayohusu wote ambao wanataka karama ya Mungu, uzima wake ambao unapatikana kwa kumpokea Roho Mtakatifu na kweli yake ambayo ndio Yesu Kristo. Lakini kabla ya maongezi yote, kabla hujapokea, lazima uachilie siri zako, vinyago vyako, ili uanze upya pamoja na Yesu. Mimi nimekubali kuanza upya na kutembea katika upya huo na Yesu. Wewe vipi?
Na mimi pia.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, hata msikilizaji wetu anapokubaliana na ukweli huu na kuacha yote kwa Yesu, basi ukampatia uzima huu kama ulivyompatia mwanamke Msamaria. Turudishe tena kesho kwa somo kama hili, tukafurahie uzima wako unaofunuliwa na kitabu hiki, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.